Dozen Selection.
Bana, naona michongo ya show inakuwa mingi nini baada ya kutoka South.
Actually toka nimetoka South ndio show yangu ya kwanza.
Okay.
Last show ilikuwa ya Zombie.
Aha.
Ilikuwa show ya familia Pluto, unajua Zombie. Tumefanya mambo mengi, kwa hiyo ndio ile show ya kwanza nimeperform. Lakini this is like for real, for real, for real show, you understand, the biggest, the first show ever, kwa sababu nikitoa ile show ya Zombie ndio show yangu ya kwanza toka nimerudi hapa.
Okay. Okay, sawa. Nataka nielewe, niambie kwa nini unasema kwamba ukwenda South Africa kwenda kushuti barabarani. Kwa nini hiyo kauli unaitoa?
Ni kauli ambayo inaambatana na utani kwa sababu kuna kipindi watu walikuwa wanafanya movement, wanaenda South wanashoot videos, umeelewa? Kwa sababu kule mazingira ni mazuri.
Ah.
Unaweza ukawa unatoka tu nje unaona mazingira mazuri kushoot video, lakini Watanzania wakawa wana crush wasanii kwamba mna shoot sometime barabarani nini, amlipi location na vitu kama hivyo.
Ah. Okay.
Lakini walikuwa hawaangalii zile effort za wasanii wanazofanya kwamba tu wameshasafiri kwenda zile sehemu kama zile na kushoot hizo video.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni kauli ambayo imeambatana na utani kwa sababu that video tumeshoot ndani, location ilikuwa imelipiwa nyumba na nini.
Okay.
Kwa hiyo ni kwa ujue mtandaoni sometimes hatutaki kukaa bored, sometimes unaongea kama utani, umeelewa? Lakini kuonesha kwamba sometimes tunasikiaga zile comment zao wanazo kuwepo, pengine tukishoot kwenye mazingira ambayo watu wanaona mbona jamaa anatembea tu barabarani afu ndo ameshoot video.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Na kauli nyingine ambayo ulitoa ni baada ya kuachia video yako. Ukasema kwa video ambayo ilivyo kali, yani utashangaa ukutana na presenter yoyote ambaye atakuuliza kuhusu unasemaje kuhusu Fid Q kufanya mapiano.
Yeah.
Utamtia makofi. Si hatakuulizi, hataki kupiga makofi.
Kama ninavyokuambia mara nyingi mimi nakuwa ni mtu wa utani, sometimes message yangu nafikisha kwa njia ya utani. That time na ulikuwa kwa sababu ulikuwa watu kama wameshtuka kuona Fid anafanya kitu kama kile. Kwa hiyo ulikuwa kama ukienda kwenye interview mara nyingi unaulizwa na wewe vitu kama hivyo. Kama unaongeleaje Fid Q na vitu kama hivyo.
Okay.
So ilikuwa imekuwa kama swali common, umeelewa? So sometimes unafikisha message kwa njia ya utani kama hivyo, mnacheka, life goes on, yeah.
Okay. Okay.
By the way, umepoa sana Moni, ni kawaida yako pia na leo pia congratulations kwa hili swala.
Nashukuru sana. Asante sana.
Kabisa.
Nashukuru mzee.
Kuna story natamani ni correlate nayo kwa sababu tukiwa kama vijana tunapenda kujifunza kupitia nyinyi ambao ni vioo vya jamii.
Yeah. Yeah.
Hii story ambayo inayoendelea kati ya Harmonize na Kajala, tukirelate kwao pia tunaileta kwako Moni Centrozone na aliyekuwa mpenzi wako naye.
Yeah. Yeah.
Sijajua kwa upande wako tuiwekaje kwa sababu pia mmeimbiana na maneno yalikuwa mengi sana mitandaoni.
Yeah, sawa, maneno tumeona. Wewe unaniuliza mimi unataka iwekeje?
Yaani si unataka tuichukulieje hilo swala kwa sababu mpaka
Ujue kwa katika situation ya sisi vijana hapo ambao tuko exposed, especially kama wasanii ambao mko kwenye relation, umeelewa, labda girlfriend wako maarufu na wewe maarufu, unakuwa uko exposed, umeelewa? Kwa hiyo sometimes unapopata matatizo ni iko vile vitu viko nje. Inapotokea vitu vinaenda mitandaoni, umeelewa, watu wanafuatilia na hivyo vitu, umeelewa? Kwa hiyo it happens, inatokea ni wewe jinsi gani unaweza kuicontrol au nyinyi wawili kila mmoja anaweza kuicontrol vipi. Kuna sometimes inaweza ikawa iko mbaya, sometimes inaweza ikawa imeenda, mwingine yuko amechill, mwingine anafanya vitu hivi. Umeelewa? Sometimes mnaweza mkafight. Umeelewa? Lakini mnaweza mka mute, lakini mshangaa mkuja kufight mbeleni kwa kitu ambacho kimetokea ambacho hamkajua kama kinaweza kikatokea. Kwa hiyo either way, kama wewe ni kijana, especially kwa vijana wa kiume ambao mara nyingi inakuwa ni victim kwenye hii mitikasi, kwa sababu unajua sisi tunapambana, tunafanya movement, umeelewa? Hatuna zile nafasi labda za upendeleo au za dezo za kwenye maisha, labda mtu atakufanyia kitu fulani fulani. Kwa mara nyingi situation kama hiyo inakutokea, unaweza kujikuta kwenye frustration, unaweza kujikuta kwenye depression, ukashindwa kufanya kazi, ukashindwa kuhustle, ukashindwa kupambana na labda ni talent, au kama wewe unafanya editing labda ni video au nini na nini, unashindwa kufanya kazi yako ile perfect. Kwa hiyo it's just matter ya ile akili yako inaweza kuhandle vipi situation na hizo pressure ili uweze kubounce back na kurudi kufanya vitu vya maendeleo au kuendelea kupambana kwenye maisha, umeelewa? Kwa hiyo inaweza ikakutokea ikamtokea mtu mwingine ikawa pressure kubwa, umeelewa? Mimi pia imenitokea, nimekutana na pressure, umeelewa, ambayo sijawahi kukutana nayo kwenye maisha yangu for the past 3 years, ambayo nimekutana nao, ambao dedication kubwa nilikuwa naiweka kwenye kufanya kazi, kwamba nijiangalie natoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mimi kama kijana na kama na majukumu na familia na watoto na wadogo zangu na vitu kama hivyo. Yeah, naweza nikasema kitu kama hicho.
kabisa.
Oh.
Lakini mambo yako sawa, lakini kibinadamu tu.
Yani it is what it is, lakini nakuelezea situation perspective ambayo kama wewe kama mtoto wa kiume inabidi ukae kwenye nafasi, au kama mtoto wa kike inabidi akae kwenye nafasi gani, umeelewa? Kwa hiyo it is what it is, what happened, na kinachotokea pengine kinaweza kukutokea wewe, lakini sio kama hivyo kimenitokea mimi, kikawa kwenye utofauti. Kwa hiyo huwezi kusema unajifunza kutoka kwangu, sababu inaweza kutokea kwenye utofauti. Inabidi na wewe pengine na sisi ndo tunajifunza kutoka kwako kwenye ule utofauti ambao umejitokeza kwako. Kwa hiyo yeah, it is what it is.
Kabisa.
Bado tunaamini wasanii wataendelea kudate pia wasanii na wasanii, lakini kitu ambacho tunakiona sometimes kama